Vae Company Limited ya hawa ni wakurugenzi waanzilishi William Azalia ameongozana na Latifa Mafumbi mkono wa Fundi aliyozungumza. Swali la mwisho kutoka kwa mtazamaji wetu kutoka Kilwa Kivinje, Mchunga Rashid amezungumza swala ya masoko. Tafadhali naomba tujibu hiyo ya masoko kwa faida yake na wengine wote ambao wanafuata kipindi. Tafadhali.
Yeah, in fact that's why tuko mtandao. Mtandao lengo kubwa ni kuwasaidia masoko. Soko ya bidhaa inayozalishwa. Lakini unasaidiaje huyu mtu? Lazima ingie mkakati kazi. Na mkakati wa masoko unaanza kwenye virutubisho. Leo unapeleka bidhaa Europe, unapeleka bidhaa kwenye supermarket, unapeleka bidhaa Kariakoo. Kitu cha kwanza ni kuona content, quality. Ina content nini katika ile bidhaa? Ndio maana tunasema kuna TPS, kuna GS1, kuna TFDA. Yote haya ni kuona nini kinachocontain katika chakula. Kwa hiyo sisi tunaanza na mbolea ili kuweka input, lakini pili uhakika wa uzalishaji. Sasa sisi kama watu mtandao tunasema tunaenda mtandao, kwa maana kuwa na familia ambayo mimi nitajivunia kwenda kwa mtu yote ananunua. Leo na oda ya mafuta ya mchaichai India, nataka nipeleke at least 20 liters every week.
20 liters.
Yes.
Mbona kidogo sana?
Yes, that's very good.
Au
Sasa swali ni kwamba napelekaje 20 liters kila wiki?
kila wiki 20 liters.
Sasa lazima nipate familia ambayo naweza nikagonga nikasema, hey guys, let's go, let's go, let's go. Lakini ile 20 liters zinakuwa na nini ndani yake? Lazima uwape virutubisho ambavyo wape, lazima ukaishe. Kwa hiyo utakuta swala masoko tunalizungumzia kwa urahisi sana. Kumbe soko hii tunachofanya hapa ni kujibu dhana ya soko. Kwa yule anayetaka kupata soko la uhakika, lazima ndio mtandao kwanza. That's number one. Ili sisi tumuingize katika mkakati kazi. Leo tumezungumzia ekari 100 tumepanda mbolea hii ya organic fertilizers au mbolea hai kwa watu ambao sisi rahisi kuwatetea mbele ya safari. Kwa hiyo hata hii supplies ambazo tunaifanya kwa ajili ya masoko inakuwa na mkakati kazi. Kwa hiyo huyu bwana mshauri, kama inawezekana, aingie kwenye mfumo mzima wa mtandao ili tumsaidie, lakini sio ufuta, sio mchele. Unajua kuna vitu lazima tuwe na mpango kazi. Mpango kazi wa kwanza tumekuwa na bidhaa hizi tano: ndio mchaichai, uyoga, sungura, kuku wa kienyeji pamoja na wadudu ambao ni mende na funza. Huu ni mpango ambao sisi tumeona kwa muda wa miaka 5 ijayo tunaweza kuweka brand, yani kuwathibitishia watu kwamba kumbe inawezekana tukapanda masoko ya mchele, masoko ya karanga, masoko. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya mtandao wa kijani kibichi tusingependa kujibu kila kitu kwa masoko kila kitu, hapana. Kuna maeneo ambayo tumefocus ili kuprove kwa serikali, kwa funders, kwa Watanzania kwamba kumbe inawezekana tukishirikiana tukajibu dhana nzima ya masoko. Ni muhimu sana ukienda pale nini hapa supermarkets, kwa mfano pale Mama City bidhaa iko very constant. Ukienda Kariakoo bidhaa inapanda na nini na kushuka. Kwa hiyo Kariakoo ni soko ambalo halina uhakika na halina uhakika kwa sababu wanaopeleka nao hawana uhakika. Kwa sisi tuna uhakika kabisa kwamba tarehe 10 mwezi wa 10 tunamua tunachukua lita 20 tarehe fulani. Kwa hiyo ule mpango ule ukipeleka kwa mtu yote ndani na nje ya kwamba yes, these people are serious. Kwa sababu gani? Wamejipanga katika kununua ile bidhaa. Sasa wewe leo anasema mafuta, kesho atakwambia bwana mafuta mvua ikupiga. Sasa nobody is interested with mvua. Watu wana interest kufanya biashara ya nini ya mafuta. Haina issue. Leo uko kazini hapa, wewe sasa hivi tunashinda kuja kwa sababu kulikuwa na foleni. Kama unaelewa. Sasa the same hata kwenye soko, soko inahitaji discipline. Discipline is very important. Yaani mtu lazima awe na nidhamu. Sasa nidhamu tunajengaje? Lazima tuwajenge Watanzania wakae katika mfumo wa nidhamu. Ndio sasa mtandao wa kijani kibichi. That's number one.
Haya, mpenzi mtazamaji, hapa nazungumzia kwamba kuwe kuna anayelima, anayefanya kilimo kule kina Mchunga, anayefanya Dar es Salaam, anayefanya Kibiti na sehemu nyingine, product zao zifanane.
Yeah, there you go.
Baada ya hapo zinachukua kama zilivyo zinapelekwa sokoni.
There you go.
Nataka kuongeza kitu hapo biashara.
Nataka niongezee kimoja kwamba soko kama alivyoelezea Bwana Adamu hapo kwamba ushangaa unapata oda kubwa, lakini uwezo wa kuzalisha kile kitu na kudeliver kwenye hii soko unajikuta sometime watu wanakimbia. Na mfano mmoja, kuna mtu alipata hoteli gani Arusha, alipewa contract ya kusupply matunda pale hotelini, akasupply mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa ule akashindwa kuzalisha, akakimbia. Kwa umuhimu wa mtandao ni kwamba unakuwa kwenye network. Kwa unakuwa connected kwenye network ambayo unaweza kumconsult mtu mwingine kwamba kuna tatizo na una uongozi. Mtandao unakuwa unakusaidia from stage A mpaka mwisho, kwamba hata ukipelea unaenda kwa Adam, ukipelea unaenda kwa Dada Latifa, kwamba the way how kupata nguvu inayotosha na kufulfill demand kwenye soko. Kwa umuhimu wa mtandao una solve tatizo la soko.
Tuongelee sasa, tuongelee wanachama wa mtandao ambao pia wanatumia mbolea kutoka kwa Gwavae na kadhalika. Kuzungumzia hayo sasa.
Yeah, mimi kwanza nishukuru mama mkurugenzi wa benki ya wanawake yule pale.
Ndio ile tunaona mwenye nguo nyekundu nyekundu huyo.
Yule mama ni mdau mkubwa, mimi namuita mama hai. Ana support sana kilimo hai. Kiusi yuko pale shambani. Amekuja kusupport wana mtandao kwamba yeye yuko tayari kusaidia ule mpango mzima, kiasi kwamba siku tunategemea kuwa na nyumba pale ambazo benki ya wanawake wao wako nyuma yetu. Kwa wana support, yuko shambani pale, yeye ni mmoja mdau wetu, mmoja mwanachama mzuri sana katika mtandao wa kijamii. Yeye ana kazi zake pale, kila anakusubiri wewe uchukue kadi pale. Kwa sababu
Mtachukua mchunga naye aje. The distance not barrier.
kuna wanachama,
Move from huko uliko mchunga twende pale Kibiti.
kuna vijana pale wameenda chuo juzi. Wameenda chuo juzi nao ni wanachama, wameenda shambani. Na timu nzima inayosimamia ule mradi ni vijana waliotoka shule juzi. Kwa maana wao baada ya kuambiwa na Mheshimiwa Magufuli kwamba waende wapelekwe, wao wamejipeleka wenyewe. Lakini tunawapelekaje kule? Sisi tumeamua kuweka mfumo mzima wa kuanzia kwenye mbolea, pia kwenye masoko. Pale tunatumia mwezi wa pili tuanze kuvuna mchaichai. Zile all 100 acres, zile ekari 100 zote tunapanda mchaichai. Mwezi wa pili tunavuna mchaichai, na kama itawezekana tukaweka kiwanda kwanza cha kuvuna mafuta ya mchaichai kiwapo, yakiwepo kule Kibiti. Then tuweke kiwanda cha kubadilisha nini uyoga kwa juisi, kwa vitu vingine. Kwa hiyo ule mpango 5 years to come. Tukiona pale benki nao wanasema wako tayari kusupport ule mfumo wa ownership. Sio umesikia benki wanawake wana kawaida kuchukua maeneo alafu wanapeleka wananchi kule. Sisi kwamba no, sisi tutachukua eneo letu, tunaona kwamba linakidhi viwango vya teknolojia, alafu watu watafanya kazi kule.
Jana nilikuwa katika vyombo vya habari kuzungumza kwamba vyakula vingi vinavyoliwa havina virutubisho, yaani kama tunakula vyakula makapi, Mungu anataka mkakati kuongeza nutrients, yaani kuongeza madini kule ndani ili vyakula viwe vina ubora. Lakini sasa tunazungumzia hapa kilimo hai, tunaamini vyakula hivi vitakuwa vina ubora. Lakini wale ambao ni wanachama biashara ungetuonyesha ili watazamaji wao waone hao wanachama ni akina nani, alafu baadaye turejee kwenye zile mbolea tulizofunga. Nimefurahisha sana tuzungumze hapa, nadhani tatizo nataka Latifa niambie kitu juu ya hilo. Hao ni wanachama tunaonyeshwa hapa, ni wanachama ambao tayari wapo. Unazungumzia wanachama
Wanachama kwa Dar es Salaam pekee kuna wanachama zaidi ya 2000.
2000.
Lakini tuliwapeleka kule ni wanachama 100 tu, kwa kila mmoja anachukua ekari moja, ambako watakuwa wanalima, watakuwa wanaishi, na Mungu akisaidia ndio atakuwa makazi mapya Tanzania. Ni mji tofauti. Kwa hiyo dada unaona pale ni mwanachama.
Yaani tumsikie anazungumza kitu hapo. Kim?
Mimi naitwa Denisia Tanasi, ni mwanachama katika mradi wa Kijani Kibichi Tanzania. Mimi nipo hapa pia kwa ajili ya kuhamasisha vijana, kina mama ambao mmepata fursa ya kuangalia Channel 10. Kwa kweli nawakaribisha. Ardhi ndio hii kama jinsi mnavyoiona, na nipende kusema kwamba Rais wetu amekuwa akisema kwamba hapa kazi tu, na eneo kama hili tayari sisi tumekwisha kuanza kazi yenyewe ndio hii. Karibuni vijana, fursa bado ipo, nafasi ipo, ardhi ipo, na sisi tumekwisha kuanza. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Deogratias Cosmas Rwamboya, mwanachama wa mtandao wa Kijani Kibichi. Kijani Kibichi wanakuwa na mradi huu hapa ambao upo kwenye ukubwa wa ekari 100. Kila mwanachama tumepatiwa eka moja moja kwa ajili ya uendeshaji wa kilimo na ufugaji. Tutakuja kuanza pamoja na ukulima wa uyoga na mchaichai. Alafu vile vile hawa watu wa Kijani Kibichi wanatuunganisha pamoja na soko. Kwa hiyo hatulimi kwa ajili ya kuanza kuhangaika na masoko. Soko tayari ilipo, wanunuaji wa bidhaa yetu hiyo wapo. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwakaribisha wananchi wote ambao wanahitaji mabadiliko. Mabadiliko ni sasa, na mali inapatikana shambani. Shamba lenyewe ndiyo hili. Nawakaribisha sana mje mjiunge kwenye mtandao wa Kijani Kibichi kwa ajili ya manufaa ya mtu mmoja mmoja na manufaa ya familia, na tupige umaskini vita kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu ambazo zimetuzunguka. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Hapa ni kwa vitendo.
Yaani hatuongei vitu ambavyo ni vya kufikirika. Huu mradi umeshaanza, tunaanza kuandaa mashamba, walimu tayari tunao wa kutuelekeza namna gani ya kulima na namna gani ambavyo tunaweza kudumu katika uzalishaji huu endelevu ambao utakuwa hautumii mbolea za kisasa. Nawakaribisheni sana.
Kwa majina naitwa Rurula Elisha Daniel, ni meneja mahusiano na masoko wa mtandao wa Kijani Kibichi. Kwa kifupi, mtandao wa Kijani Kibichi ni mtandao ambao umeji